Hichi ndo kitu ambacho alikuwa anaambia F2THE C, unaelewa?
Wanadamu. Yeah.
Ilibidi kuzungumza kwa sababu kila mtu anakipitia wakati, ila sasa hichi kimemlenga kwenye mziki, kwamba yeye alikuwa anafanya mziki na kuna mtu alimwamini kwenye mziki.
Yeah. Yeah.
Alipomwamini kwenye mziki ndo likatokea, hakutarajia, alikuwa ashapewa hela kwenda studio, tena akamwambia nataka nisikilize nione kama kweli
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaimba Na kabla ya kusikiliza ameondoka.
unaimba. Ameondoka. I think anasikiliza kwa aliko.
Yeah.
Yep.
Niliumia sana kikweli.
Yeah, of course, naelewa.
Pole sana.
Nikumbushie hata kunipigia, naweza kidogo nipate kidogo mzuka fulani.
Haya, sawa.
Okay, that's a respect sana mzee.
So tutaenda kusikiliza Achuji, right?
Yeah, chuje kidogo. Alafu tuje kumalizia.
Alafu tuje kumalizia na kile ambacho F2THE C amekuja nacho leo kwenye mawakala ya 255 Global Radio.
Amekuja nacho. Global Radio.
Huyo hapa F2THE C.
Yes. Blue Sky Record.
Kila siku nakuona my baby girl, utadhani hatujaishi miaka mingi mimi na wewe. Oh darling, kila siku nakuona my baby girl, utadhani hatujaishi miaka mingi mimi na wewe. Oh darling, kuna michezo fulani darling, wenye hatari, una mvuto wa asili.
Wewe.
Oh darling, kuna michezo fulani darling, wenye hatari, una mvuto wa asili. Unavitoaga wapi wewe?
Wewe.
Kila siku unazidi kwa juu. Unavutoaga wapi darling? Kila siku unazidi kwa juu. Umeninogesha darling, umeniboresha mami mpaka na
Hey. Woo.
Mungu atusaidie mimi na wewe tufike mbele. Oh baby, watu wanaacha ndoa zao eti zimesha wakifu, wanatelekeza dari. Watu wanaacha ndoa zao na kwenda nje kama ni wanaibu wa dari. Ishi na mimi, mimi nakunda
Wewe. Oyo, let's go back.
oh
Yay!
Okay.
Bwana, hiyo ni bwana ni ngoma hiyo mwanangu.
Ah.
Iliandikwa special kwa sababu ya tatizo, sio tatizo. Sababu ya kitu kilichotokea, mkasa uliotokea bwana F2THE C.
Mkasa ambao ulimtokea F2THE C.
Yeah.
Bwana pole sana, ila tusonge mbele mwanangu, kwa sababu tumeambiwa kila kitu kinafanyika kwa sababu
Asante sana. Yeah, maisha ni
Yeah.
Mungu ana mpango wake na ana sababu yake mpaka kimetokea hicho. Kuna sehemu anataka kupeleke. So tunapiga moyo konde, tunasonga
yeah, kweli.
Tunasonga mbele.
mbele. So mpango wako kwenye muziki sasa hivi ukoje?
Asante sana. Mpango kwenye mziki ni kupambana tu, sababu ukijituma utapata support.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni kujituma tu rafiki yangu, ndio ya kujituma, kujitoa, kufanya mziki.
Okay. Na vipi tutegemee collab zozote au tutegemee kitu chochote kinachokuja mbele, mziki mzuri tena zaidi, ama nini mipango yako hapo mbele kidogo?
Yeah, tutegemee
Kwa sababu mashabiki zako wanataka kusikiliza.
collab zitatoka.
Okay.
Zitatoka sababu ninafikiria hilo. Ya niko mbioni kwa na nyimbo nyingine inayokuja nyuma.
Okay. Okay.
Nadhani itakuwa na tutashirikiana kidogo.
That's dope. Hiyo ni kitu kizuri sana, kinapendeza sana. Kwa sababu mziki mzuri siku zote unaenda mbele, mziki mzuri.
Yeah.
Yep, hicho ndio kikubwa haswa. Na wewe kwa sasa hivi mziki wa bongo unauonaje?
Mziki wa bongo umechangamka. Sasa hivi wana yuko kwenye mashindano mazito.
Okay.
Kwa hiyo unakwenda vizuri sana.
Okay.
Yaani hakuna masuala siku na hiki, kuna team, siku na nini, kujituma tu.
Ah, kujituma.
Wewe toa ngoma kali, toa ngoma kali utafika.
Okay. So ngoma kali inaenda mjini unachoamini?
Yeah, itaenda mjini.
Okay, that's a respect sana.
Lazima iende mjini, yeah.
Yuko positive sana.
Sana.
Iende mjini.
Akwambia ngoma kali lazima iende mjini.
Yeah, lazima iende mjini.
Basi hicho ndio kinachohitajika sana katika kufanya fun, kwa sababu ukifanya mziki ukiona amini kwenye ngoma kali, mambo yanaenda vizuri mjini sana.
Yeah.
Yep. So na kwa kumalizia kwamba kuna changamoto yote ambayo umewahi kukutana nayo ama unakutana nayo kwenye mziki sasa hivi ambayo labda sometimes inaku pull back, unaona au vipi, kulingana labda iwe ma producer, iwe ma DJ au
Changamoto nazo nyingi kwa sababu hata ukaaji wangu wa kimya muda fulani ni changamoto hasa kwenye mambo ya studio.
ndio. Ah, okay.
Studio kubwa kwa mfano kama ya Mr. T Touch.
Okay.
Ya nilifanya ngoma pale ya Mama watoto, nyimbo yangu ile haijatoka.
Mm. Mm.
Paka ilikaa rafiki yangu si miezi na miezi.
Haijatoka bado.
Yaani kipindi hicho nyimbo nafanya nyimbo hiyo na Darasa alikuwa anatoa nyimbo ile ya muziki.
Okay, maisha na muziki.
Maisha na muziki.
Eh.
Sasa nyimbo za wasanii tu wakubwa zikija zinatoka tu.
T-Touch, T-Touch, T-Touch.
Mtu anazimaliza, namfuatilia bwana, mwanangu kwa shida iko wapi?
Na hela umeshamlipa.
Nishampa mkwanja rafiki yangu.
T-Touch unazingua.
Nimeshampa pesa yote yani.
Eh, yaani anakusikia, atakusikia, atakusikia T-Touch.
Na ile nyimbo nilikuwa nitakiwa nifanye, niambie nitafute msanii wa kike ambaye ni mkubwa, ambaye kidogo yupo kwenye trend.
Mm. Okay. Kwenye trend. Okay.
Akanambia ngoja niongee na Dayna Nyange.
Okay.
Sawa?
Mm.
Lakini kiasi kadhaa kitoe ili tumvute.
Okay. Na hela ukampa.
Nilimpa kila kitu.
Ah.
Nikasema haina shida.
Okay.
Na mpaka leo ngoma hajatoa T-Touch.
Mpaka leo hii ngoma yani
Tulia. Atatoa T-Touch. Eh?
unaona? Akasema basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Na kuliko kwambia umpe Dayna Nyange, ulitoa shilingi ngapi kumpa T-Touch kwa ajili ya kumpa Dayna Nyange?
Nilimpa 150,000. Akasema nipe 150,000 ule sababu ni star kwa lazima.
Ai, kwamba atamleta Dayna Nyange kwenye nyimbo yako.
Ehe, nyimbo wangu.
Na hakufanya hivyo.
Na hakufanya hivyo.
Okay, na kwenye ngoma ulimlipa hela shilingi ngapi?
Nilimlipa hela. Nilimlipa 300,000.
300,000 kukufanyia ngoma yako.
Hey, T-Touch we.
Kufanya audio. Audio.
Okay. Okay, na mpaka sasa hivi, na ni mwaka gani?
T-Touch, T-Touch.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2018, 18, kitu kama hicho.
2018.
2018.
Tupo 2021 sasa hivi.
Okay. Sasa mimi nataka kusema hivi, bwana brother T-Touch, tunakuheshimu sana.
Yeah.
Wewe ni mtu mkubwa sana, unaelewa? Ila bwana nadhani F2THE C unamfahamu.
Yeah.
Bwana T-Touch bwana, kijana amekupa ngoma, amekulipa. Nadhani yani amekulipa ile inavyotakiwa na bei ulitaja.
Amekulipa utoe ngoma.
Of course alisema kwenye ngoma 300,000. Ukamwambia utamletea Dayna Nyange akupe 150,000. Ila sasa hivi ni mwaka wa ngapi tunaenda?
Hii 2021 hii.
21 hii.
2021 hii hujatoa ngoma ya mtu. Bana, inabidi hili swala uliweke sawa bwana. Mpunga wa watu kama imeshindikana rudisha mpunga.
Miaka 4 hii T-Touch.
Miaka 4 mzee unatengeneza ngoma gani? Series nini? So I think T-Touch bwana, F2THE C umemsikia kama alivyosema hapa kwamba moja kwa moja mzee. Naelewa hela watu rudishe. Bwana, hichi kitu sio kizuri.
Kama pesa itorudishwa, basi ngoma ambayo ipo ilikuwepo jikoni awepo.
Itolewe na wewe Dayna Nyange awekwe kwa sababu ushalipwa.
Yeah, kabisa.
Ya, yani tufike hatua tuwe kitu kiweke haki itendeke.
Haki zizingatiwe. F2THE C amesema
Ameongea. Bwana, umeini kitu, naomba tuambie tu ni ukweli hii kitu isije kaa baadaye ikaleta matatizo.
Yaani hicho kitu ni
Sisi tutatafuta haki ifanyike.
Touch atafutwe.
In case kama kweli na wewe pia kuna kitu ambacho sio cha kweli, haki nayo pia itatendeka.
hicho kitu cha kweli na demo ya nyimbo ninayo.
Unaelewa? Kwa hiyo hapa ni win-win situation. Na demo unayo pia.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko,
Una uhakika na ushahidi kabisa yani.
nina ushahidi mkubwa. Demo ya demo ninayo.
Okay. Basi T-Touch bwana, ili swala lifanyike bwana. Sisi vijana, unajua vijana wanatafuta, wanakuja kukulipa.
Yeah.
Na of course wanani mtu akifanya kazi unalipwa hela yako, unaelewa? Na ukishalipwa kazi, fanya kazi ya watu iende.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.